Kwingi kuko kwa kupata haja za moyo wako, kwa kuokoka na shida zako, lakini wewe umetegemea wapi?
There are many places where you can get your heart desires, where you can be saved from your problems. But where have you put your trust?
Wewe umetumaini wapi?
Where have you put your hope?
Moyo wako uko wapi?
Where is your heart?
Umeegemea wapi?
Where are you depending?
Mwaenda wapi? Asi tunaenda Samburu,
Where are you going? We are going to Samburu
maana huko kuna mganga huko.
because there's a witch doctor there.
Mimi naenda huko Jomvu.
No, I'm going to Jomvu.
Waenda Jomvu wewe.
So you are going to Jomvu.
Kila mmoja ana mahali ametumainia,
Everyone has a place where he trusts, a place that he depends on.
mahali ametegemea. Ana imani kweli wewe wa Samburu pia ni mganga, lakini sio tumaini lake.
He has faith that even the one in Samburu can save, but that is not his trust.
Tumaini lake liko huyo wa Jomvu.
His trust is in the one in Jomvu.
Taona anaenda huko.
You'll find him going.
Ndio uweza kuamini Mungu kweli yuko, tena huwapa watu mema.
That's why you can believe that God exists and that he gives people good.
Ni kweli hata fulani anashuhudia alipata mema, lakini siye tumaini lako.
It's true, even so testifies that he received goodness, but that is not your trust.
Shida zako siye unayemtegemea akuokoe nazo.
You don't trust him to save you from your problems.
Matatizo yako humtegemee yeye akuokoe nayo.
You don't trust him to save you from your problems.
Una mahali umetegemea,
There's a place you are trusting.
na mahali ndio tumaini lako,
There's a place where you put your hope.
mahali ndio unapatazamia ndio wokovu wako.
There's a place where you expect your salvation.
Mungu naye haokoi kila mtu,
And God too doesn't save everyone.
anaangalia ni nani ameniwekea tumaini,
He beholds who trusts him.
ambaye hata ana shida lakini haendi kushoto wala kulia.
Even if he's in problems, he does not go to the left or the right.
Amechelewa kweli kupata, lakini ananingoja mimi.
He's late to receive, but he's waiting on me.
Haleluya!
Hallelujah.
Amechelewa kweli kupata, lakini ananingoja mimi.
He's late to receive, but he's waiting on me.
Anapiga hodi mlangoni kwangu pasipo kukata tamaa, hageuzi njia nyingine.
He's knocking at my door without despairing. He does not turn to another way.
Anapiga hodi mlangoni kwangu, ananiomba mimi.
He's knocking at my door. He's praying unto me.
Hapo ndipo Mungu anaonekana.
That is where God is manifest.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mtu akuhangaika, akisikia huku napigwa ngoma, wacha nikajaribu huko, huenda pengine nikaokoka.
But one who wanders around, when he hears people beating drums, he goes there.
Akisikia sijui maji ya chumvi, huko nako naweza okoka.
When he hears there is salty water, there too I can be saved.
Mungu anakuacha.
God forsakes you.
Hangaika mpaka utakaponitegemea mimi.
You wander around until you trust him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mahali napaamini, lakini hana mahali ambapo amefanya kuwa tegemeo.
You believe every place, but there is no specific place he has made his trust.
Hana mahali ambapo amefanya kuwa tumaini lake.
There is no place he has made his hope.
Fisi alipasuka, maana kote kote alitaka huku na huku na huku.
A hyena split into two because he wanted both sides.
Huku anukia, huku kwanukia na huku na huku na huku.
He can smell something good from this side and this side too.
Sijui alijaribu kutembea hivi hivi huku anataka kwenda.
I think he tried wanting to go this side and this side.
Ni mithali hizo, akapasuka.
Those are proverbs.
Sijui alipasukaje.
I don't know how he was split.
Huku anapeleka mguu na huku anapeleka mguu na huku.
He was moving his leg this side and the other leg this side.
Kote kote anataka.
He wants both sides.
Hana chaguo moja.
He has no choice.
Ndio Mungu anachagua ni nani ameniwekea mimi tumaini.
That's why God looks for one who has put his trust in him.
Imani unayo kweli, Mungu wao mwanzishi anaokoa.
You have faith that God of the founder saves, but is he your trust?
Lakini je, ndiye tumaini lako?